Wilaya ya Same tumeamua kulitambulisha rasmi tamasha la Same Utalii Festival ambalo linatarajia kufanyika mwaka huu tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi Disemba 2024. Mtakumbuka wanahabari, tamasha la kwanza lilifanyika mwezi wa pili mwaka huu. Kwenye hilo tamasha tulikubaliana kwamba hili tamasha kutokana na umuhimu wake, lakini pia mwamko wa wananchi kuona umuhimu wa kutangaza vivutio vya utalii na hamasa kubwa ambayo ilikuwepo, tamasha hili litakuwa likifanyika kila Disemba ya kila mwaka. Lengo la kwanza kabisa la uanzishwaji wa tamasha hili ni kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake ambazo amezifanya za kutangaza vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi. Lengo la pili, tumeona kuna umuhimu wa kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta ya utalii, kwamba Watanzania na ambao sio Watanzania kuja kuwekeza wilayani Same kwenye sekta ya utalii, kwenye mahoteli, matenti na kadhalika, ili sasa watalii wanapokuja waweze kutalii kwenye hifadhi zetu. Kwa mfano hii Mkomazi, lakini tuna hifadhi kubwa sana ya msitu wa Shengena. Wakitoka hapa wasiondoke Same, waweze kubakia Same, kulala kwenye hoteli kubwa ambazo zimeweza kuanzishwa kwenye wilaya yetu. Lakini pia lingine ambalo ni lengo kubwa la uanzishwaji wa hii festival ni kuhakikisha wananchi wa Same wananufaika na uchumi kutokanao na rasilimali hii ya vivutio vya utalii vilivyopo Same. Lakini lengo lingine ni kuhakikisha tunazalisha ajira, wananchi wa Same wanapata ajira ya kutosha kutokana na kinachopatikana na watalii wanapoingia hapa nchini. Lakini lengo lingine la tamasha hili ni kupromoti utamaduni wa Kipare. Wageni wanapofika Same lazima wajue hapa Same wako Wapare, tamaduni zao ni zipi, kuna vyakula gani Same, wanakula vyakula vya aina gani, mavazi yao ni yapi, nyumba zao ni zipi. Kwa hiyo wageni wakifika hapa, pamoja na kutembelea hifadhi na utalii mwingine ambao uko hapa Same, lakini tumeamua kutangaza utamaduni wa kabila la Wapare, lakini pia hapa Same kuna kabila lingine la Wamasai. Kwa hiyo haya ni malengo machache ambayo Same Utalii Festival tumeona yatatusaidia sana kwenye hili tamasha letu. Tamasha la kwanza limeleta manufaa makubwa sana, kwa sababu wakati tunafanya tamasha la kwanza lililofanyika mwezi Februari mwaka huu, idadi ya watalii kwenye hifadhi hii ya Mkomazi ilikuwa 7,000 kwa mwaka. Lakini baada ya tamasha lile, kwa kipindi cha muda mfupi huu, idadi imeongezeka kutoka 7,000 hadi watalii 9,000. Sasa mtaona waandishi wa habari kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha tunahimiza uwekezaji kwenye sekta ya utalii, kwa maana wananchi wa Same na wanaotoka nje ya Same, lakini wawekezaji nje ya nchi waje kuwekeza wilaya ya Same. Tuko kwenye maandalizi ya tamasha la Same Utalii Festival, lakini tuko kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tunatumia hili tamasha kuhamasisha pia wananchi kuhakikisha wanapiga kura tarehe 27 mwezi Novemba, lakini pia kuhakikisha wanashiriki kwenye lile daftari la kudumu la wapiga kura. Tuna tamasha ambalo ni la kwetu, lakini tukio la kitaifa kwenye tamasha hili tutakuwa tunavitaja pamoja mpaka hapo tarehe 27 Novemba. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Same Utalii Festival. Make Same Green. Make Same Green. Same Utalii Festival.